Mimi naitwa Gombo Samandito Gombo, ni kijana wenu kutoka Mwanza. Mimi ni Msukuma, sijui kama kweli ni mtoto wenu tu au na mimi na watoto hapa. Mimi ni mtoto wenu au baba yenu? Mtoto wetu. CUF ni chama cha haki kinachosimamia haki, ni chama cha wananchi ambacho kinasikiliza watu. Chama cha Mapinduzi kimekosa sifa ya kuwaongoza kwa sababu muda wote mpaka sasa hivi malalamiko ni mengi sana juu ya CCM. Sasa malalamiko hayo ndio tunayokuja sisi kuyatibu. Jambo la kwanza tutakalolifanya kama CUF, tutatoa afya bure, sio kwa magonjwa ya figo wala kisukari wala moyo peke yake wala kansa. Hapana, sisi tutatoa afya bure na hakutakuwa na michango hospitali na dawa zitakuwepo bure kabisa. Ukienda Benjamin Mkapa bure, ukienda Muhimbili bure, ukienda Bugando bure, yaani kila kitu kitakuwa bure. Ndugu zangu, pesa zipo nyingi sana. Elimu pia tutatoa bure kuanzia shule ya chekechea mpaka chuo kikuu. Sasa hivi mnaambiwa kwamba elimu ni bure, lakini michango mashuleni ni mikubwa, michango ya madawati ni mikubwa. Mara mnaambiwa msaidie madarasa, walimu vile vile mnachangachanga mnawalipa. Sio serikali ya CUF. Sisi tutatoa ajira kwa vijana wote wenye sifa wote kabisa, bila kuacha hata mmoja. Vijana wenye sifa wote tutahakikisha kwamba mashule yetu hayana upungufu wa walimu, tutahakikisha mahospitali yetu hayana upungufu wa wafanyakazi, madaktari, tutahakikisha maaskari wetu hawa hakuna upungufu, wapo wa kutosha ili watutumikie. Ndugu zangu, maaskari hawa hawana matatizo, hawa ni watu wanaotulinda sisi na tunawalipa kodi zetu, ila tu shida yao inayowakuta ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imewasahau sana, haiwapi nyumba nzuri za kuishi, haiwalipi vizuri, yaani inawaacha wananjaa, mwishowe wanaanza kutusumbua sisi. Sasa mimi nasema kwamba serikali ya Chama cha Wananchi CUF itawatunza watumishi wa umma wakiwemo polisi kwa kuwajengea nyumba, kwa kuhakikisha tumefuta vikokotoo vyao, hakuna kuwakatakata makodikodi ya ajabu ajabu, ili wapunguze njaa, wasiendelee kutusumbua. Wao wanatoka nyumbani wakiwa wameshiba. Unaona, vijana mlioko hapa, muendeshe bodaboda zenu vizuri, mpate mikopo ya kutosha kuweza kufanya kazi zenu vizuri bila usumbufu, kwa sababu watu watakuwa hawana njaa. Unaona, wazee wangu mlioko hapa, baba zangu na babu zangu, CUF ikishika madaraka siku hiyo hiyo tunatangaza wazee kuanzia miaka 60 na kwenda juu watakuwa wanapokea posho kila mwezi. Hakuna kulala hapa, ni siku hiyo hiyo. Kila mwezi lazima posho ije, watu waweze kupata posho yao wale. Lakini pia katika watumishi wa umma wote ni pamoja na watumishi wa umma wa kuchaguliwa kama wenyeviti wa serikali za mitaa. Ndugu zangu, Tanzania nzima wenyeviti wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji wako 80,000 tu. Serikali ya chama cha CUF itawalipa na wenyewe mishahara, kwa sababu ni watumishi wa umma, itawapa mishahara na wenyewe. Tukiwa tunakwenda kuhudumiwa kule kwa mwenyekiti, tusiombe rushwa, kwa sababu ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi ina kasoro nyingi, ina ugonjwa wa kansa unaoitwa rushwa. Ugonjwa huo wana CCM na hasa viongozi wanao sana. Alishawahi kuwepo mbunge mmoja hapa anaitwa Ndugai, Mungu amrehemu. Alijaribu kukemea kemea hayo mambo ya ulafi ulafi, akakemea kemea kidogo, lakini kilichomkuta mlikiona. Ilibidi atimke, auache uspika, waachie wenyewe, akauacha kabisa. Yaani mna maana ya kwamba CCM hasikia haambiwi. Yaani yeye rushwa, ufisadi, kuuza madini, kuuza bandari, kuuza kila kitu na madini yetu, kila kitu ni habari ndiyo ya kwake. Hataki kufanya mambo yawe mazuri, na amesema hasikilizi watu. Sasa ni wakati wenu ndugu zangu, niwaombe sana, tarehe 29 ikifika, Nendeni mkapige kura vijana, taifa hili ni lenu la leo, nyie sio taifa la kesho, ni taifa la leo leo, hamtakii kubaki nyuma na msiwe waoga. Nendeni mkapige kura, muiombee CCM madarakani, mpate mnayoyataka, kwa sababu msipoenda kupiga kura watajichagua wenyewe huko. Msipoenda kupiga kura watasema hawakuja wenyewe kupiga kura, kumbe wameiba kura. Lakini mkizipiga kura zikawa nyingi za kutosha, hata kuziiba itawashinda. Mnazilinda nyie nguvu zenu vijana, zisiwe tu nguvu za kutembea tembea, ziwepo na za kulindia kura. Muhakikishe CCM wanatoka. CCM si kwamba wanawajali sana, wanajali matajiri, na ndiyo maana tunapozungumza habari ya matibabu, wao wanatibiwa Ulaya, ninyi mnatibiwa hapa. Mbunge wa CCM hakati kodi yoyote, ninyi mnakata kodi. Hapa anakuja kuambia atawaletea maendeleo, kumbe maendeleo mbunge wa CCM kapeleka mfukoni kwake yote. Wanapata zaidi ya milioni 18 kila mwezi. Posho yao wakikaa tu 600,000 wamekaa tu, na mambo mengine kede kede wanayapata, lakini hawakumbuki kabisa walikotoka, na wanadiriki kutoa pesa nyingi ili waupate ubunge. Kwani ninyi hapa hamnunuliwi? Hamuoni mikutano ya mgombea urais wa CCM inavyokuwa? Mabasi 200, 300, magari mengi kabisa, ukikatiza karibu 5,000, ukikaa hivi baisikeli hujakaa sawa, bodaboda, yani ni kwamba unanunuliwa tu, unanunuliwa. Wanahakikisha kwamba yani umenunuliwa na umetulia kabisa, waachie tena miaka 5 wakunyanyase, wakwambie usitembee ovyo. Ukisema sema tu anakwambia utakiona. Mpaka na maneno mengine yamezaliwa ambayo tulikuwa hatuyajui, wasiojulikana zamani tulikuwa hatuyajui, lakini siku hizi tunajua kuna watu wasiojulikana, lakini wanatokana na CCM hao hao. Kuna watu kupotea, CCM hiyo hiyo ndio yenye majina hayo. Kuna ufisadi, CCM hiyo hiyo ndio yenye maneno hayo. Kina mama wameshindwa kujifungua kwa sababu hawana pesa ya kujifungulia. Hiyo ni habari ya CCM. Niwaambie ndugu zangu, CCM imeleta lock up mpaka kwenye hospitali. Ukishindwa kulipia ukiwa hospitali, kuna vyumba huko vinaitwa lock up za hospitali, unafungiwa kule mpaka utakapopata hela ulipe ndo uondoke. Lock up za hospitali, hiyo ni CCM. Sasa msifanye makosa. Tarehe 29 kamchagueni mwanaume wa shoka Msukuma anaitwa Gombo Samandito, mtoto wenu atawaletea yote mnayohitaji. Kama mnavyouona mji wa Dodoma unavyopendeza sasa hivi, alikuwepo ni mtoto wenu anaitwa Magufuli, akawahamisha kutoka Dar es Salaam akawaleta Dodoma, na akaleta mambo yote matamu yakawa Dodoma, Chamwino tu hapa. Na mimi sasa nitaongezea matamu zaidi na mengi zaidi mpaka baba zangu na mama zangu Wagogo mfurahi kabisa, mjione mko kwenu. Yatakuja hapa, hakika nawaambieni. Sasa msiniangushe. Wangapi watanipigia kura tarehe 29? Hapo nimefurahi hapo sasa tayari. Wangapi watampigia mbunge mama yetu hapa kura tarehe 29? Hongereni sana. Sasa naomba niwaage kwa sababu ya muda, lakini niwatakie afya njema ili tarehe 29 muweze kunipa kura za kutosha kabisa, niweze kuja hapa Ikulu ya Chamwino. Nitakuwa nakuja kula mahindi hapa mara moja moja, tunasalimiana alafu mambo mengine yanaendelea huko. Sasa na sisi Wasukuma kwa sababu hatuna matata matata na tunaoa wanawake wengi kama Wagogo, na mimi mniandalie mke au hamtaki? Au kina baba mnakataa nyie? Hamtaki eh? Sisi tumewaga wanawake wengi kwetu bwana, kwa hiyo msio na wasiwasi. Asante.